Unajua ya kwamba fainali ya kombe la dunia 2022 ilivunja rekodi nyingi kuliko watu wengi walivyotarajia. Full time ya mechi hii hapa ilitumia dakika 120 ambapo Argentina alitoka na goli 3 wakati Ufaransa wakitoka pia na goli 3. Lakini kumbuka kwamba mabao mawili ya Lionel Messi ndiyo mabao ambayo yalimfanya akafanikiwa kushinda kombe la dunia. Wakati Messi akishinda kombe la dunia kwa mara ya kwanza, Kylian Mbappé alifunga hat-trick moja ambayo ilikuwa ni ya kipekee sana na kumfanya kuingia kwenye historia ya kuwa mchezaji wa pili tangu mwaka 1966 kufunga hat-trick kama hiyo katika fainali za kombe la dunia. Baada ya mechi kukamilika dakika 120, ilibidi zipigwe penalti ambazo penalti hizo ziliwafanya Argentina wakatoka na penalti 4 wakati Ufaransa wakitoka na penalti 2 na ndicho kilichowapa ushindi wa dunia Argentina. Wengi wanasema kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya fainali ya kitofauti sana kuwahi kutokea. Sijajua wewe unasemaje kati ya hao wengi.